Hello Pioneers, habarini za leo. Habarini za leo hii siku ya tarehe 31 ya mwezi wa pili ni siku ambayo core team alituambia ni siku ya mwisho ya grace period. Kwa hiyo jana lilitoka tangazo ambalo lilikuwa linazungumzia masuala ya grace period na wakasema grace period deadline extended to February 28, 2025. Lengo la core team kusogeza grace period kwenda tarehe 28 Februari ni lengo zuri. Ninaomba pioneers wengi wamekuwa na wasiwasi, nimepata simu nyingi sana, wengi kama vile wamekata tamaa, wanaona mradi huu mbona ueleweki. Hapana, core team wameongeza muda kwa faida hizi ambazo nitazieleza, lakini elewa kwamba Open Mainnet iko pale pale kota ya kwanza ya 2025. Kwenye waraka wao huu ambao waliutoa jana wamezungumza kabisa extended ya deadline ya grace period haijaathiri ufunguzi wa mradi wetu katika robo ya kwanza ya mwaka huu wa 2025. Kwa hiyo tulia, endelea kufanya mining, ondoa wasiwasi, ondoa suala la kukata tamaa, usikate tamaa, mradi umefikia mwisho. Suala la kuongezwa grace period haliathiri kabisa kabisa. Ingia kwenye waraka ule kwa wale ambao wanaelewa lugha walioitumia ya Kiingereza au badilisha, nenda kwenye lugha ya Kiswahili. Grace Open Mainnet iko pale pale kota ya kwanza. Lengo la kusogeza siku mbele ni kubwa na ni zuri. Kwanza wanatutaka pioneers wengi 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 iwezekanavyo waingie Open Mainnet. Hilo ndio lengo kubwa. Watu wengi hawajafanya KYC, wengi uhamaji wa Pi zao hazijahama, migration hizi Pi zao hazijahama kwenye wallet zao. Kwa hiyo wanahitaji watu wengi waweze kufanya KYC, wengi zaidi waweze kukamilisha akaunti zao. Lakini pia mjue teknolojia imekuwa kubwa sana, na wao pia wanaendelea kuingia hapa na pale kuangalia kweli hawa wanaomiliki hizi akaunti, is it a real human? Kwa hiyo kunakuwa na maroboti, kuna mavitu tofauti tofauti. Lengo ni kujenga mradi waweze kuulinda na uwe ni mradi wa long term, sio mradi wa muda mfupi. Kwa hiyo pia wanaangalia, lakini pia vile vile wanatengeneza decentralized ecosystem. Unajua kukiwa na maroboti, mamashine ya ajabu ajabu ambayo yameweza kuinterfere kwenye mradi huu, hata ile decentralized nayo itakuwa ipo kwenye matatizo. Kwa hiyo ndio maana wanawaletea liveness, wanaangalia kweli huyu mwenye akaunti is it a real human au ni robot? Kwa hiyo hayo yote tunaangalia, ni masuala ya kitaalamu. Nikizungumza hivi mwingine anaweza kunielewa, mwingine asinielewe, lakini lengo kubwa ni kutengeneza decentralized ecosystem. Mfumo ukifunguliwa kuelekea open mainnet, kila kitu ndani ya mfumo, wewe ndio ambaye una request, unaomba na mfumo nao unakujibu pale pale. Hii ndio tunasema decentralized ecosystem, full decentralization. Lakini pia wanahitaji mfumo uwe ni wa muda mrefu katika masuala ya utility, lakini pia udumu, stability. Ukiingia mule kwenye tamko la jana wamezungumzia hivi vitu. Lakini pia watu wakiwa wamepasi KYC na Pi zao zimehama, wewe kama wewe una referral wako chini, na wewe utafaidika kupata Pi nyingi zaidi. Kwa hiyo tunahitaji core team wanahitaji pioneers wa Pi Network wengi waingie kwenye open network, lakini pia vile vile wanahitaji mfumo ukifunguliwa uwe ni mfumo ambao ni madhubuti, ni mfumo wa muda mrefu, ni mfumo ambao utajiendesha wenyewe, decentralized ecosystem. Nafikiri masuala blockchain, wale wataalamu ambao wananisikia wanaelewa ni nini ninachokizungumza. Ili mfumo huu ni mfumo wa dunia, ni mfumo wa kimkakati. Mara kwa mara huwa nazungumza, ni mfumo wa kimkakati. Ukiangalia historia yake toka ilivyoanzishwa Bitcoin, Wataalamu wanahangaika kule na kule kuhakikisha kwamba wanakuja na mfumo ambao dunia wataweza kuutumia na kuondokana na matatizo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kifedha, hususan kwenye financial sector. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza yote hayo mambo mengi, lakini ninapozungumzia financial sector, wale wataalamu wanaelewa kwamba dunia iliweza kupambana au ilikutana na mitikisiko ya namna gani. Ukiangalia kwamba suala lile la economic crisis la mwaka 2008 ndilo ambalo liliwaumiza watu vichwa, na ndiyo sababu ya kuanzishwa Bitcoin, na ndiyo sababu leo hii tunakwenda kuhitimisha kwenye Pi Network. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, Open Network iko pale pale kwenye robo ya kwanza ya mwaka huu 2025 iko pale pale. Na wamezungumza katika waraka kwamba kuongezwa hii extended to February 28, 2025, inawezekana Open Network ikaja kabla hata extended, kabla hata huu muda wa grace period hatujaisha, au Open Network ikaja baada ya grace period kuisha. Kwa hiyo wametuhakikishia kwamba Open Network itakuwa ni robo ya kwanza ya mwaka 2025. Jengine nilikuwa naomba angalau mnipunguzie kazi. Watu wananipigia simu alafu mtu anapiga simu anaanza porojo. Bwana Abdalla, hivi kweli huu mradi kweli tutapata hela? Sasa hizo porojo za nini? Wewe unaona kama mradi haukufai, una imani nayo? Delete account. Au porojo kama hizo kwenye magrupu yetu kule, ingia kule, uliza, watakueleza. Sasa simu mtu unajikuta uko busy na kazi, mtu anaanza kuleta porojo. Naomba simu yangu ipigwe kwa masuala ya msingi na ya muhimu kuhusiana na mradi wetu. Mimi nipo tayari kutoa msaada kwa yoyote, lakini suala la msingi ambalo limeshindikana kabisa katika mikoa ambayo mpo, kwa sababu tulifungua magrupu ya mikoa kwa ajili pioneers wa Pi Network waweze kupata msaada wa karibu zaidi kwenye mikoa yao husika. Kuna masuala mengine ni magumu online kukuelekeza, lakini ukaonana na mtaalamu akaishika simu yake physically, simu yako ni rahisi kukusaidia hilo tatizo. Kwa hiyo naomba tuwatumie walimu wetu, tuwatumie viongozi wetu kwenye mikoa kutatua matatizo mbalimbali, badala ya kuwapigia viongozi huku kitaifa. Wao wana watu wengi, wana mambo mengi ya kufanya. La mwisho kabisa, bado ule msemo wetu, lakini ile nia yetu, dhamira yetu ya kusema barter trade itaendelea mpaka open network, mpaka open mainnet. Kwa hayo machache nasema tuendelee, keep mining, keep mining. Asubuhi.